السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى kumtakia sala na salamu alayhi, sala na salamu mtume alayhi salatu wassalam. Khutba nilizowahi kuzungumza katika mimbari hii zilizungumzia kuhusiana na elimu, lakini kadhalika tulizungumzia ya kuwa elimu ni lazima ichukuliwe kwa ufahamu wa as-salafu salih, na tuliona tulioyaona katika khutab zilizotangulia. Biidhnillah ta'ala, katika khutba ya leo tutaona maalim min maalim manhaji salaf. Tutaona baadhi ya alama za manhaji salaf. Neno maalim ni wingi wa maalam, na maalam maana yake ni kitu kinachomjulisha mtu jambo fulani. Kuna maalimu tariq, maalim kadha, ni yale mambo ukiona unajua hili ni jambo fulani kwa sababu alama zake ni 1, 2, 3. Fahadhihi maalim, ولهذا المنهج معالم. منهج هي أهل السنة، منهج السلف ina maalim zake, na ahlul ilmi wameandika vitabu mbalimbali na wamezitaja maalim nyingi, na nyingine zaweza ongezeka au kupungua kulingana na wakati alioishi yule alim min ulamai ahli sunna. Kwa anapoandika wakati mwingine anaashiria alama fulani, kwa sababu kwa alama hiyo katika wakati watu wanaoishi wanajulikana salaf, bali inajulikana hii ndio manhaji aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famanhaju salaf ni tariqa التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Manhaji salaf ni njia aliyokuwa nayo bwana mtume na masahaba zake. Manhaju salaf ndio Uislamu safi aliyokuwa nao Rasul alayhi salatu wassalam. Na wala manhaji salaf haina maana ni dini isiyokuwa dini ya Uislamu, haina maana ni tasmia inayotoka nje ya Uislamu aliokuwa nao Rasul alayhi salatu wassalam. Kwani mlango wa tasmia ahlul ilm wameeleza masail haya, mlango wa jina au wa majina au kuitwa majina, imma katika ash-shar'iyat au al-mubahat. Mtu anaweza kuitwa jina au watu wanaweza kuitwa jina, jina hilo likiwa linakhalifiana na sheria, jina hilo halitofaa, na jina hilo likiwa linaendana na sheria au halikinzani na sheria, jina hilo hakuna tatizo. Laqad summiya almuslimuna muhajirin wa summiya almuslimuna alansar, wameitwa waislamu muhajirin na wakaitwa ansar, na wakaitwa wengine masahaba as-sahaba, wengine wakaitwa tabi'in wa hum muslimun, kwa sababu majina hayo yana maana na maana yake halifiani na sheria. Huu ni mlango au fiqhul musammayat. Wale wavivu wa kusoma wanaweza kuingia mlango huu alafu wakapanda juu ya maji. Famanhaju salaf ni njia sahihi aliyotuachia Rasul alayhi salatu wassalam. Na sisi tunafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza ya kuwa huu umma, kwa maana umma uliokubali Uislamu, umma huu utagawanyika makundi 73. Makundi 72 yameahidiwa moto, yamewekewa makemeo ya moto, isipokuwa kundi moja tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kundi hilo alisema, hum ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, wale ambao wataokoka na adhabu ya moto katika makundi 72 atakaopatikana katika huu Uislamu, yani hawa Waislamu kwa jina la Uislamu watagawanyika makundi 73. Haitoshi mtu kujiita Muislamu, haitoshi katika wakati tunaoishi, lazima ajipambanue. Muislamu wewe Kadiani, kwa sababu Kadiani pia ajiita Muislamu. Muislamu wewe ni Shia, Muislamu wewe ni Sufi, Muislamu wewe ni Ibadhi, Muislamu wewe ni Khariji, Muislamu wewe ni Sunni. Ni Muislamu wa aina gani wewe? Na ndio maana wema wenye maarifa makubwa katika dini akiwemo sahaba Ibn Abbas alipokuwa akaitafsiri aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, Ibn Abbas ameeleza tabyaddu wujuhu ahli sunnah wal jamaa. Ibn Abbas hakusema tabyaddu wujuhu almuslimin, alisema tabyaddu wujuhu ahli sunnah wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli albid'i wal furqa. Hatuna wasiwasi sana, isipokuwa tuwaonea huruma sana watu wa hawa wasiotaka kuelewa. Famanhaju salaf ni njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Atakayeshika njia hiyo ataokoka, Na atakayejiepusha na njia hiyo, akaipuuza njia hiyo, ataingia katika makundi 72 ambayo ni makundi ya motoni. Katika maalim ya hadha almanhaj, ahlul ilmi baadhi yao wanataja alama ya mwanzo ya kulijua kundi hili au mtu huyu au watu hawa ni watu wanaofuata mwenendo wa Rasul alayhi salatu wassalam na mwenendo waliokuwa nao masahaba zake, ni suala la kujishughulisha na elimu ya kisheria na kuifanyia kazi elimu ya kisheria. Mtu yoyote, kundi lolote, watu wowote wasiojishughulisha na elimu ya dini kwa kuisoma, kuisomesha, imma kuandika, kufanya da'wa, kudhamini da'wa, kudhamini walimu, kwa njia yoyote, mtu asiyejishughulisha katika jambo hilo amekosa alama miongoni mwa alama za manhaji salaf, amekosa alama miongoni mwa alama ya wale wanaojinasibisha na tariqa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maelezo ya elimu niliyatoa katika hutuba zilizotangulia. Baadhi ahli ilmu wanaweka alama hii ni alama ya mwanzo, kwa sababu huwezi kujua dini yote na mambo yote isipokuwa ni lazima upite katika njia ya ilmu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la mwanzo alitakiwa asome, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisimamia elimu kwa kuihimiza na kuisomesha, na masahaba walisoma dini, watu walisafiri, walikuja kukaa kwa Rasul alayhi salatu wassalam, waliokuwa na muda mrefu waliweka kambi misikitini, wakajulikana kuwa hawa ni ahlus sufa, wakikaa misikitini. Na wengine walikuja kwa muda, wengine wiki, wengine masiku kadhaa, wanachukua ilmu wanarudi katika miji yao. Asiyejishughulisha na ilmu au jamaa au kundi lisojishughulisha na ilmu ya kisheria, kundi hilo limekosa sifa, limekosa alama miongoni mwa alama za njia aliyokuwa nao Rasul sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Alama ya pili katika maalim ya manhaji salaf ni tahqiqu al-ubudiyya lillahi rabbil alamin, kuhakiki ibada zote zifanywe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ndio tauhid. Mtu yoyote ambaye hakushughulika kuijua tauhid khalis na kujua kinyume cha tauhid ambao ni shirk, au watu wowote wasioshughulika kusomesha watu, kulingania watu, ikawa msingi wa dawa yao si tauhid, kuwafundisha watu, misingi ya elimu yao haikubeba jambo zima la tauhid, basi watu wao au kundi hilo au mtu huyo amekosa alama miongoni mwa alama za manhaji salaf. Tunafahamu aya za soma kila siku ya kuwa mitume yote alayhi salatu wassalam, jambo la mwanzo walilolingania watu wao na kuwasomesha watu wao na kukazania watu wao kwa muda mrefu ni tauhid, kwa sababu bila ya tauhid hata mtu asali sala tano miaka 60, miaka 100, afe na sala tano, lakini amekufa mushriki, sala zake haziwezi kumsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika ya shani ya jambo ilivyo, yoyote atakayemshirikisha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo, wa ma'awahu nar, na makazi yake yatakuwa motoni, wa mali dhalimina min ansar. Itakusaidia nini sala pamoja na shirki? Itakusaidia nini zaka yako pamoja na shirki? Itakusaidia nini sadaka yako pamoja na shirki? Itakusaidia nini hija yako pamoja na shirki? Haziwezi kukusaidia, sababu inapoingia shirki katika ibada yoyote, shirki inaiharibu ibada, kama vile hadath ikiingia katika tahara, unakuwa huna tahara.
Hivyo ni wajibu wa kila Muislamu ahakiki tauhid katika maisha yake, na ni lazima ajue dhidi ya tauhid ambayo ni shirk, kwa sababu akifa mshirikina hajatubia hawezi kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakaa motoni milele. Nasallallahu salamata wal afia. Da'wa pekee inawaita watu katika tauhid khalis na ikarakiz katika mlango huo, kuwahimiza watu na kuwasomesha watu, na ikaasisi da'wa yake na marakizi zake kwa kusomesha vitabu vya tauhid, ni da'watu salafia, ni masalafi pekee katika ulimwengu. Makundi yote yaliyobakia ni makundi ya batil, hayana ihtimamu na tauhid, bali ni makundi yalingania watu katika shirk kwa sura moja au nyingine. Aruni nabiuni biilmi, hebu niambieni ni kundi gani linalosimama katika da'wa yake kuwakataza watu shirki kisawasawa, kuwasomesha watu tauhidi khalis na misingi yake? Ni da'wa gani? Ni kundi gani? Ikhwanul muslimin, ni ikhwanul muslimun, ni tablighi, ni jamaatu takfiri, ni maibadhi, ni masufi, ni kina nani? Ni kina nani katika misikiti yao wana asisi ilmu zao na durusi zao kwa tauhidi na aqida sahiha? Bali misikiti humu imekuwa ni vioski, ni vibanda vya kuingiza hela na paki na watu kula hela tu mjini humu. Hakuna taalimu, hakuna durusi, hakuna chochote. Na zikiwekwa durusi, unaweza kuna durusi ya tasawufu, Riyadhu Salihina, wamemaliza. Na kama kutazidisha, kuna tafsiri ya Qur'ani tena kwa utafsiri wa Kiashaira. Basi nenda katika misikiti isiyokuwa misikiti ya ahli sunna, misikiti ya masalaf, ukute watu wameasisi durusi ala tauhid alkhalis wal aqida sahiha. Na zikiwepo au ukiwepo msikiti huo, basi ni kitu nadhara, na nadhara haizingatiwi, kama vile mwanamke kuota ndevu tu azingatiwi, aweza nyoa ndevu zake. Lakini dawa manhaji salaf, manhaji Rasul alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtuma Muadh kwenda Yaman, innaka ta'ti qauman ahla alkitab au innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Wewe unakwenda Yaman, jambo la mwanzo la kuwalingania watu ni tauhid. Jambo la mwanzo ndio dawa ya Rasul alayhi salatu wassalam. Dawa nyingine ikhwanu mahizbu tahariri, wao wakisimama ni khilafa na utawala basi. Wengine matablighi wakisimama ni mafanikio yetu hapa kaburini milele na kutoka basi. Tanzania hiyo dini kamili wanayo kweli. Wakesha wakazungumza ni kutoka siku 3 40 miezi 4, India, Pakistani, Bangladesh wamemaliza. Hawana tauhidi kwa sababu wanaona tauhidi itafarikisha watu. Wao hawazungumzi tauhid wala masala ya kifikihi kwa sababu wanaona haya mambo yatafarikisha watu misikitini, na dawa yao sio dawa ya kufarikisha wanavyodai ati. Dawa yao ni kila mtu wende naye. Huwezi kuta tablighi yoyote anayeelezea tauhid al-ubudiyya au anaelezea masala ya asma wa sifat popote. Kwa nini? Misingi yao sita, wana misingi yao sita iliyoasisiwa na Maulana Elias. Maulana Elias mwenyewe kazi kwa msikitini, kuburi sufi, huyo aloasisi jamaatu tabligh kazi kwa msikitini. Ishara hakuwa na tauhidi yeye wala hao alowalea wa mwanzo maansari wake, na yeye mwenyewe kazi kwa msikitini, na amiri wa pili wa kundi la tablighi pia kazi kwa msikitini. Wakenda wanatufu tu huko makaburi. Kundi gani? Dawa gani inalingania watu katika tauhid? Ni dawa pekee ya ahli sunna, as-salafiyun pekee wanasimama kuwaita watu katika tauhid, sababu ndio msingi mama, na watu hawawezi kufanikiwa lolote. Mtahangaika, mtaingia kwenye demokrasia, mtaingia kwenye ukapitalism, mtaingia kwenye socialism, mtaingia kwenye hivi, mtaingia kwenye nidhamu zote. Hatuwezi, Waislamu hawawezi kufanikiwa kama hawakuasisi Dini yao juu ya tauhid. Angalia Herakli alipomuita Abu Sufyan, Herakli mfalme wa Rum, ilimfikia barua ya Rasul alayhi salatu wassalam. Akasikia kuna watu wamekuja Sham, au watu watoka huko aliko huyo mtume, akawaambia waiteni. Ukaletwa msafara mbele ya Herakli mfalme wa Rum, akawaambia namtaka mtu wa karibu na nasabu ya mtume asonge mbele. Kasonga Abu Sufyan. Mtarjimu akaambiwa, hebu mwambie huyu bwana aseme kweli, na waambie waliomzunguka akizungumza uongo wamkadhibishe. Abu Sufyan akaanza kusema, akaulizwa maswali mengi. Nataka mahalu shahid. Herakli akamuuliza Abu Sufyan. Herakli ni kafir, Abu Sufyan ni kafir wakati huu hajasilimu. Anamuuliza, wa madha yaamurukum, huyu mtume wenu awaamrisha nini? Qultu, nikasema, yaqulu, asema huyu Muhammad, ubudu llaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Huyu Muhammad jambo la mwanzo analotuambia sisi tumwabudu Allah pekee, tusimshirikishe na kitu chochote. Na la pili asemaje? Na anasema utruku ma yaqulu abaukum, acheni wanaoyasema baba zenu, msifate mambo ya wazee na mashehe wetu na baba zetu, fateni dini. Huyu ndo atuambia hivyo. Ehe, jengine, wayamuruna bisala wayamuruna bisidqi wayamuruna bisilla, atuamrisha tuswali na tuwe wa kweli, tuzungumze wa kweli, matendo yetu yawe ya kweli, na tuunge ndugu zetu. Akamwambia in kana kama taqulu, ikiwa unaoyasema ndivyo hivyo, sayamlik mawdhi qadamayya, huyu Muhammad atakuja kumiliki hii sehemu ilo mawdhi qadamayya, sehemu nilosimama hapa nilipo atakuja kumiliki. Mtume alifika Shamu hakufika? Angalia, mtu kafir anaelewa kwamba kwa mambo haya kama usul at-tauhid wal-ittiba' was-sala was-sidq was-sila, huyo mtume atakuja kufika hapa, atamiliki hii ardhi. Hebu ataka kumiliki ardhi kwa demokrasia, wakati demokrasia imepinga dini, mtahangaika. Al-aslu al-awwal, msingi wa mwanzo wa dini hii, da'wa hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tauhid, si kitu kingine. Demokrasia yenyewe mpaka mshinde mwenda roga, mwakalia makaburi, wengine ambao vua nguo zote ukalia fenesi, mwaroga kweli kweli. Hamuamini hiyo demokrasia yenu, hamuamini kama waweza shinda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mtafute nguvu za giza. Tauhid ndio aslu al-awwal, da'wa pekee inolingania watu, walinganizi wake wanasimamia hilo na wako tayari kutukanwa, kupelekwa mapolisi, kufarikiana na jamaa zao. Ni da'wa ya ahli sunna wal jamaa, ni manhaji salaf. Aqulu ma tasma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ma'lam ya pili min maalim ad-da'wati as-salafiyya au manhaji salaf, al-ittiba'. Alama ya pili miongoni mwa alama za manhaji salaf, kitakujua mtu huyu mtu ni salafi, huyu afuata njia ya Rasul, afuata njia aliyokuwa nao Rasul na masahaba zake. Kundi hili au watu hawa, msikiti huu au markazi hii, ukitaka kuwajua watu watazame katika msingi wa kufuata. Je, wanafuata dini yao kama vile alivyoacha mafunzo yake Rasul alayhi salatu wassalam, au ni wazushi? Kitazama wa kiswali, si Mtume sallama kutuachia kitu katika dini. Ahibba, Tanzania hii dini ni mkorogo, hii dini ina mafunzo yake, na mafunzo yalidhibitiwa na masahaba. Masahaba walimuuliza Rasul akisema Allahu Akbar, mbona pale Allahu Akbar na baina ya surati al-Fatiha mbona wanyamaza pale, wasema nini? Alafu masahaba wasione kama Rasul baada sala alikuwa na al-Fatiha, alikuwa na salatu ala nabi mara tatu, tabarakallahu ta'ala, amin. Wewe uje kuwa hodari wa kuzua, wewe utuletee hayo Rasul hakuweka.
Sasa ukiona ukipita kwenye msikiti ukiswali wajua hawa sio masalafi. Ukimwona mtu tu alivyo, huyu sio salafi. Ukiona kikundi baadhi ya mambo, hawa sio masalafi. Kwa nini? Kuna alama ya kuwajua watu hawa ni watu wanaofuata mwendo aliokuwa nao Rasul alayhi salatu wassalam. Katika hayo ni al-ittibaa, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud anawaambia wanafunzi wake, nyie fuateni, msiongeze, msizushe katika dini, mlishatoshelezeshwa. Hii dini kuna watu walishafanya kazi, Mtume alishamaliza kazi yake, dini ishakamilika, nyie kazi yenu kufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuadhini siku ya Idi, ndio maana hatuadhini siku ya Idi, lakini kaadhini swala ya Ijumaa, ndio maana tuadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi alianza na swala, alafu akaja khutba. Siku ya Ijumaa alianza na khutba, akaja swala. Hivi ndio dini. Msizanie hizi ni mbwembwe kwamba leo kwenye Ijumaa khatibu aanza na khutba alafu aje na swala, kule kwenye Idi tubadilisha labda. Yale ndio mafunzo ya Rasul alayhi salatu wasalam, ndio dini al-ittibaa, kufuata. Nyumba yako tia mbwembwe, kwa nyumba yako tia mbwembwe, tia vioo, vunja hapa ikapa. Dini ni mafunzo yaliyokamilika, na mlango huu ni mlango mpana. Jambo la mwisho kwenye hutuba hii, miongoni mwa alama za kuwajua hawa ni watu wa sunna, hawa wanafuata manhaji salaf, ni kujifunga katika mlango wa kufahamu dini yao na wahai. Masdaru talaqi, ile masdaru talaqi inda salaf alwahi, athari, chimbuko, reference ya dini yao ni wahai. Qala Allah qala ar-rasul, ala fahmi salaf. Ukiona mtu aitazama dini yake kwa mtazamo huo, anaielewa dini yake, atenda matendo yake kwa mujibu wa mafunzo, huyo ni mtu wa sunna. Hawa ni watu wa sunna, msikiti huo ni msikiti wa sunna. Na mtu akenda kinyume cha hapo, huyo si mtu wa sunna. Anasema al-Imam Shatibi, al-aqlu, akili, in lam yakun muttabi'an lilkitabi was-sunna, akili ikiwa haifati kitabu na sunna, lam yabqa illa alhawa washahawa, akili ikiwa si yenye kufuata kitabu na sunna, basi kitachofuata kitachobakia ni hawa na utashi. Anasema al-Imam Sam'an, wa'lam anna fasla ma bainana wa baina al-mubtadi'a mas'alatu al-aqli. Jueni, jua ya kuwa tofauti, faslu ma bainana, tofauti au kitenganisho kilichopo baina yetu sisi na watu wa bid'a ni masala ya akli. Fa innahum qad assasu dinahum ala al-ma'quli, watu wa bid'a wameasisi dini yao juu ya akili zao, uelewa wa akili zao. Kisikia kuna ubaya gani? Ubaya akili hizo, kwani nikifanya hivi pia vibaya? Akili hivyo. Al-Imamu Sam'an anaeleza tofauti baina yetu sisi na watu wa bid'a, wao wameasisi dini yao juu ya al-ma'qul, waja'alu al-ittiba'a wal-ma'thura, na wakajalia kule kufuata al-ittibaa ambao ndio msingi wa dini, na maathur, na zile dalili na maandiko yaliyokuja ndio msingi wa dini. Wao wamejalia tabaa lilmaquli, vitu hivi vitafuata akili zao kwanza. Hivi ndio watu wa bid'a walivyo. Anasema fa amma ahlu sunna, ama watu wa sunna, qalu, wao wamesema al-aslu al-ittibaa, al-aslu al-ittibaa, asli ya dini ni kufuata mafunzo kama yalivyokuja. Waluqulu, na akili ni tabau, akili itafuata mafunzo. Hivi ndio watu wa sunna walivyo. Msingi wa dini kwa watu wa sunna ni kufuata, ni maathur, dalili ipo au hakuna. Huu wakati hautoshi, lakini mifano ni mingi sana. Mtazame Ali bin Abi Talib, ameitaja hadithi al-Imam Abu Daud bisanad al-Hasan. Ali bin Abi Talib anasema lau kana ad-dinu birra'i, ingelikuwa dini ni kwa maoni na rai, lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu, Ingelikuwa dini ni kwa sababu au yapelekwa kwa rai na utashi na maoni ya mtu na akili zake, basi ingelikuwa chini ya hofu, kupaka chini ya hofu ndio bora kuliko kupaka juu. Walaqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, lakini mimi nimemuona Rasul anapaka juu ya hofu zake mbili, akaishia hapo. Ingelikuwa dini waruhusiwa kutumia akili yako, akili yako haipuuzwi katika dini, lakini akili yako yatakiwa iwe ni njia au ni wasila wa kuelewa mafunzo, sio kuweka sheria na kutunga unachokitaka. Nasema ingelikuwa dini ni kwa rai, basi kupaka chini ya hofu ingelikuwa ni bora kuliko juu, sababu chini ndo kunako kanyaga. Lakini anasema mimi hakika nimemuona Rasul apaka juu. Mtizame Umar, laqad rawa hadha al-athar jamaa, al-jamaa wameipokea athari hii. Umar anasema inni la a'lamu annaka hajar la tadhurru wa la tanfa'u walaula anni ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Umar bin Khattab amefika katika jiwe jeusi, Hajarul Aswad, analiambia mimi najua wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa'u, wewe hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni ra'aytu Rasul Allah yuqabbiluka ma qabbaltuk, na kama mimi sikumuona mtume akubusu singekubusu. Al-ittibaa. Hadithi hizi zina fawaid nyingi sana, hatuwezi kuzitaja kwa sababu huu sio uslubu ya ilmi kwenye khutba. Lakini anaambia mimi najua wewe jiwe. Yani kwa nini kafikia kusema hivi? Hudhuru wala unufaishi, lakini mimi nimemuona Rasulu akubusu, ndio maana nakubusu. Sisi leo mtu atakuuliza shekhe, ile logic, maana kuna watu wamesoma falsafa zao, ile logic ya kubusu ni nini? Wako watu wa namna hiyo wameharibiwa na falsafa. Sasa utauliza logic kila kitu, logic ya kuinama na kuinuka ni nini? Utauliza kila kitu logic, alafu mwisho utaacha dini. Ndio maana watu wa falsafa katika mlango wa ilahiyat walikufuru, sababu wataka kutumia akili, searching for truth, tumia akili, searching for wisdom, yani hikima yake nini? Ndio falsafa. Kwa nini nini? Alikuja mwanamke mmoja mbele ya Aisha, anamwambia ya Aisha, limadha umirna biqada'i asiyam wa lam nu'mar biqada'i salah? Mbona sisi tumeambiwa wanawake tulipe swala, tulipe funga, tusilipe swala, tukiacha ibada za funga au swala tunapokuwa katika ada zetu. Kwa nini? Aisha akamwambia aharuriyatun anti, wewe ni mwanamke watoka huko Harura, wewe watoka huko Harura, ha? Wewe ni mwanamke wa hicho kijiji huko, kijiji kilikuwa chaishi makhawariji. Wana ndio nyinyi hamtaki kufuata, mwatumia akili zenu. Lastu haruriyatin, mimi sio haruria. Lastu biharuriyatin, mimi si haruria, walakini asal, mimi nauliza. Basi Aisha akamwambia sisi tumeamrishwa tulipe funga tusilipe swala, shughuli imekwisha. Mambo ya kwa nini sulize sisi. Asli ya dini hii ni al-ittibaa, ikhwani. Alama miongoni mwa alama za watu wa sunna ni kufata mafunzo yaliyokuja kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lazima manhaj ya kuelewa mafunzo hayo, mastari ya kupokea mafunzo hayo ni kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si akili. Kuna watu wametanguliza akili zao, kuna watu wametanguliza zauku zao. Zauku ni ile test, yani nguvu fulani ya ki artist, ya kiadabi, ya kuweza mtu kuisikiliza lugha alafu akamuelewa mtu. Hapa nimemuelewa. Yani kama yeye uwezo wa kuelewa hana, basi kuna watu wako hivyo. Yule ustazi lecture yake au hutuba yake nimeelewa vizuri kabisa. Mwingine atakazungumza haki, lakini labda ana udhaifu wa kuzungumza, yeye hafaati, sababu yeye ni mtu wa dhauku. Wako watu wa namna hiyo, na hiyo sio manhaji salaf. Sasa manhaji salaf, masadir zake, reference zake ni kitabu na sunna. Na watu wanapozozana katika mambo yote, ni lazima warejeshe mambo yao katika alkitabu wa sunna, si kutanguliza hawa na shahawa. Ukiona kama alivyosema alimamu Sam'ani, mtu Ataka akili yake aitangulize kuliko kitabu na sunna, kuliko dalili, ujue hakubakia mtu huyo katika akili yake isipokuwa ana shahawa na hawa. Basi Al-Imam As-Sam'ani aliendelea kusema, walau kana asasu dini ala al-ma'qul, ingelikuwa msingi wa dini ni akili, lastaghna al-khalqu anil wahyi wal anbiya, basi viumbe visingekuwa na haja ya wahyi. Wahyi ulikuwa una maana gani? Yani kwa nini Allah ateremshe Qur'ani amlete mtume, mtume afundishe watu? Kulikuwa na haja gani? Mwingeachiwa akili zenu tu mkapeleka mambo kwa akili zenu, lakini akili zenu hazina nafasi katika kupeleka dini. Akili yako ina nafasi katika kujenga nyumba yako, gari lako, duka lako, biashara yako. Tumia akili yako tena pia kwa misingi ya dini, si kwamba ni akili yako itakuwa ni mahdha, kwamba ni mahdha akili. Kuna wakati lazima sheria ifuate. Utakujenga ghorofa lakini una jirani, kuna misingi ya dini. So tena wajenga ghorofa, angusha mawe tu, tope kwa jirani, kisa wewe una hela. Sasa hivi mna watu wengi wamepuuzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahai hauna nafasi, watu wana akili zao, mashekhe wana akili zao. Tena mtu utasikia, yani pale shekhe katumia balagha kubwa sana, nyinyi hamwezi kumuelewa. Balagha hiyo iko nje ya mbingu na ardhi, balagha gani? Yani mtu kazungumza maneno wazi batil, watu wote waliosoma wajua hii batil. Atokea mtu mkorofi asema pale shekhe katumia balagha kubwa sana. Ala kulli hal, ibadallah, maalim ya hadha almanhaj ni nyingi sana. Tusheke na maalim hizi tatu katika hutuba ya leo, na Allah akituafikisha tutakuwa tunazichukua baadhi yake katika kila hutuba endapo Allah subhanahu wa ta'ala ataniafikisha kusimama katika mimbari hii. Tumeona msingi wa mwanzo ni ilmu, au alama ya mwanzo ya watu wa sunna ni ilmu kwa maelezo yake. Alama hili ni tauhid kwa maelezo yake. Alama ya tatu ni al-ittibaa, na tumeleta ya nne, wengine wanaiweka ya tatu. Huko kufata au masdari ya at-talaqi ni lazima iwe ni wahi, alkitabu wa sunna, si akili za watu wale waliokuta kwa wazee wao. Ni lazima ukubali kwamba mimi dini yangu lazima niongozwe na alkitab na sunna, tena kwa fahmi salaf ambao niliwahi kuieleza katika hutuba zilizopita. Nas'alullah lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad.